Katika vita ya kiroho kuna saa unaweza ukaona kama vile unashindwa, kama vile mambo hayaendi. Kuna mtu anakuambia, mbona nilipoomba ndipo maadui waliibuka zaidi. Katika ufalme wa Mungu tunashinda kwa mwana kondoo mdogo dhaifu. Kwa hiyo sio kwamba kila ukiomba utaona vitu vinabadilika pale pale. Kuna vitu vingine ni process. Kuna saa unaweza ukaona kama vile Mungu haingilii mambo yako, lakini ndio staili yake ya utendaji. Sikiliza nikwambie, ukimwamini Mungu hata wakati ambapo huoni ushahidi wa macho, ndipo mambo yanatendeka. Ni kweli kuna saa utatembea katika hiyo imani, lakini bado huoni mambo. Mpaka unasema mbona imani yangu inatikisika? Nikwambie, ukisikia imani yako inatikisika usikate tamaa. Rudi pale pale kwa Mungu, mwambie imetikisika, atakwambia nitakuimarisha tena. Yesu anakamatwa, anafungwa. Lakini anayefungwa mikono yake ni yule ambaye kwa nguvu yake bahari ya Shamu iligawanyika. Kwa usishangae kuna saa unamuomba aingilie kati, usifukuzwe kazi, lakini ananyamaza kimya mpaka wanakaa kikao cha kufukuza kazi, amenyamaza. Sio kwamba ameshindwa. Wakati huu kuna jaribu linaweza kukupata, utaanza kuwaza au hasikii maombi yangu. Anasikia, lakini ni mwana kondoo. Kuna saa mwana kondoo unaweza ukamwona kama anazidiwa hivi. Hii ni movie, lazima uelewe hii movie ilivyo. Wale ambao mmeangalia movie, kuna saa yule Sterling anapigwa mpaka unasema anakufa, lakini baadaye anavyoibuka na ushindi mpaka unashangaa hivi ameibukaje na ushindi? Ndivyo mwana kondoo alivyo.